Mambo anaenda, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mara baada ya ushindi wa jana dhidi ya Tanzania Prison, siku ya leo tunataka kushuhudia makundi ya Champions League. Watani wenu wanasema ya kwamba wanawahitaji kweli kweli.
Kwanza napenda kwa kushukuru timu yangu kwa jana kwa kupata ushindi na Tanzania Prison jana. Mechi ilikuwa ni ngumu, so mechi ilikuwa si rahisi. Lakini vijana wanjani walipambana, waelewa Simba wanahitaji nini na ubora wa Simba jana umeonekana. Kwa hiyo sisi congratulations kwa kocha na benchi la ufundi. Simba imebadilika, Simba inacheza na Simba ina move vizuri. Kwa jana mimi sina la kulaumu timu yangu, furaha nyingi sana mpaka leo.
Bwana, siku ya leo tunashuhudia makundi ya Champions League. Vipi mkipangwa na watani wenu, hawaogopeshi hao?
Kwanza mimi naomba sana Mwenyezi Mungu ajalie sana. Yaani nataka kundi moja tu na sisi na Young Africans. Tuone nani ambaye anaweza kamove kwenda hatua ya robo finali, nani ambaye anaweza akapata hata pointi hata moja. Mimi na imani na kikosi changu, kikosi bora, kikosi cha weledi, kikosi cha ushindani, timu ambayo iko vizuri, timu ina watu ambao wenye weledi, wenye passion kubwa ya ushindani, na lengo la Simba katika hatua hii kufika hatua ya nusu finali. Mimi nataka kuomba tukafu watotee Yanga kwenye draw hii ya leo.
Mnawahitaji.
Tena kwa yani nahitaji kwa hamu kubwa sana tuwe kundi moja.
Bwana Roger, ni kama mashabiki wa Simba mlikuwa hamna furaha kipindi cha nyuma, lakini Young Africans walikuwa na furaha kweli kweli, the way wanavyocheza tofauti na Simba Sports Club. Leo unasema unawatamani, hawakuogopeshi kweli hawa?
Mimi Yanga CFE. Yanga ni timu ya kawaida sana kwangu mimi. Yaani Yanga ina wachezaji ambao hawana impact kubwa kwenye ushindani. Yanga hawana wachezaji bora ambao wana uwezo mkubwa. Simba ina wachezaji ambao wako physical. Simba ina wachezaji ambao wakubwa wametoka kwenye klabu kubwa Afrika, wanajulikana. Simba ni timu ambayo yenye uwezo mkubwa sana. Simba kwenye masuala ya kwenda kwenye hatua ya klabu bingwa hawanaga masiala. Hata mchezo hawana. Wanajuaga ubora wa Simba. Hakuna mtu yote ambaye anajua Simba ikoje. Kwa hiyo Simba mimi sina shaka na timu yangu. Mtu ambaye anasema Simba ilikuwa haina ubora, Simba ilikuwa haichezi. Simba ni mpira wao mwanzo. Unajua Simba wanaanza wakaanza kwa slow slow. Baadaye Simba inawaka inachangamka. Wewe angalia mechi ya jana. Ya jana iliyopita jana na Tanzania Prison. Ile mechi Simba walipiga mpira mwingi sana. Hata ule mpira wa jana ndio Simba sasa ambayo inakuja katika msimu huu.
Kwa hiyo ni kwamba Simba Sports Club mnawatamani sana hawa wa Yanga.
Mimi nataka hata kesho. Mimi naomba sana, sana Mwenyezi Mungu ajalie hii draw tuende kundi moja, tuonyeshane ubabe. Yaani mechi za nyumbani wote tupigie nyumbani. Tuone nani ambaye anaweza kamove kwenda hatua ya robo finali.
Wanasema pointi 6 za kwao zipo kwenu.
Hizo labda waende wakachukue kwa EF kwa labda sio kwa Simba hii.
Waende kwa
Si kwa EF kwa wakachukua na EF yenyewe hawawezi. Unajua ukiangalia kipimo cha Yanga, mimi nataka niwaambie tu watu wengi wapenzi wa Yanga waelewe. Kipimo cha Yanga mimi nimeziona katika mechi zao za nyuma hizi. Yanga sio timu bora. Yanga haina ushindani. Yanga wachezaji wao ni wa kawaida sana. Na hata tukienda kwenye klabu bingwa, mimi na imani Yanga hata pointi moja hapati.
Kwenye makundi pointi moja hapati.
Hata pointi moja hapati. Hakikisha maneno yangu, hata pointi moja ambuli Yanga.
Young Africans hao waliwapiga Asasi hapa goli 5. Unakumbuka hilo?
Nakumbuka hii si ya miaka ya nyuma na hii ya juzi na ya kumtoa
Ya juzi, lakini pia El Merreikh ameshinda goli 2 kule ugenini.
Sasa Elimeleki shehe, Elimeleki sio timu Elimeleki hata mcheze mimi hapa ucheze wewe na timu yetu ya nyumbani ya Bonanza. Sisi tunawafunga timu ambayo haina wachezaji wazuri, timu ambayo haina nguvu, haina hata ushambuliaji, hawajui uwanjani wanafanya nini, wanacheza au na wachezi. Kwa hiyo ukiniambia Yanga ukamtoa Elimeleki bana na ubora, Yanga ubora wao hawana. Mimi Yanga nimeona kipimo chao na Mungu jasho lilivyotoka
Pale Chamazi.
Chamazi. Nimeona mimi. Sasa mimi sasa hivi Yanga ubora wao hawana. Yanga hana timu ya ushindani. Yanga hawana impact hiyo. Kwa mimi Simba Sports na timu nzuri. Na mimi nakuhakikishia ndugu yangu, Simba mwaka jana ilikuwa inatargetia kufika hatua ya nusu finali. Na sisi tumeona kwenye klabu bingwa Wydad mpaka wanaomba Mungu. Penalti hazina mwenyewe. Bahati mbaya Simba akatoka kwenye penalti. Lakini msimu huu mimi nakuhakikishia Simba anakwenda hatua ya nusu finali, Simba anakwenda mpaka kwenye finali na wasipoangalia na wakikaa vibaya Simba anaweza akawa bingwa wa Afrika.
Bana, tulishuhudia katika mchezo uliopita John Raphael Bocco alitupiwa chupa na mashabiki wa Simba, lakini pia jana kaweza kufanikisha akafunga goli moja pale Tanzania Prison, Tanzania Prison. Huoni hili kama Simba mnamkosea heshima John Raphael Bocco?
Mimi kwanza nasema watu wote ambao hawajui umuhimu wa Bocco au sio wapenzi wa Simba. Watu wote hawajui kama Bocco kafanya nini katika taifa hili au sio wapenzi wa Simba. Na wala sio watu wa sports. Yaani mtu wa sports, mtu ambaye anamjua Bocco historia yake. Bocco ni mtu ambaye ni hatari sana. Katikati tu mambo kama vile yalishuka ni jambo la kawaida katika kwenye maisha, lakini nimeangalia ile game na Power Dynamo alivyocheza, kaipigania timu, kapambana nayo timu. Simba imepigwa goli moja. Kuna baadhi wale wauni wa juu na sio Simba, wale ni wauni. So sio watu wa Simba wakaanza kurusha malili chupa nini nini, Chama na Bocco kaenda kama tulieni. Mbona mechi bado nyepesi kabisa, tulieni. Na kweli baadaye Bocco kaenda akafunga goli, mambo yakaenda mazuri. Mechi ya jana na Tanzania Prison mimi nimeiona goli ambalo moja alikosa la wazi Bocco, lakini akaja baadaye akafunga goli. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wadau wa Simba na wapenzi wa Simba, Bocco sio Bocco yule ambaye watu wanavyomdhania. Bocco kadri siku zinazidi kwenda, sasa hivi anazidi kuwa mtamu na anazidi kugeni katika kundi katika ubora wake. Kwa nini Bocco arudi katika ubora wake? Pale Bocco sasa ana watu, ana kina Luis, wakina Onana, wakina Chama, yani watu ambao wanafanya vitu vingi wanamwekea na mwenyewe anafunga. Ubora wa Bocco lazima watu umheshimu Bocco, na Bocco lazima wajue ubora wake. Hii nchi ukimzungumzia Bocco umemzungumzia striker bora ambaye ana uwezo mkubwa tena zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wapenzi wa Simba, Bocco anarudi katika nafasi yake, Bocco anarudi katika ubora wake, Bocco anarudi kwenye mipango yake. Kwa hiyo Bocco ana uwezo mkubwa. Mtu ambaye anamuona Bocco hana uwezo, mtu ambaye anambeza Bocco, huyo sio mwana sports, ali chochote. Kosi kama sisi wadau wa Simba na Simba tunaweza kumwombea heri John Raphael Bocco afanye makubwa zaidi hata kwenye kabingwa. Na sasa hivi kocha Robertinho tayari kashamwamini, anampa nafasi, anaanza sasa hivi. Tunaona dakika za mwisho anakuja anamtoa, anaingia wakina Baleke na nani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo Bocco anarudi katika la yake. Kwa na Simba Bocco yule Bocco mwenyewe mnamjua zamani, sasa ndio huyu.
Bana, kwa kikosi hiki cha Simba mara baada ya hatua ya makundi kupangwa ya Champions League, tutegemee kuiona Simba ikifika hatua ya nusu finali kama malengo yake yalivyo?
Yaani mimi sina shaka hatua ya group stage ambayo ipo, Simba itafuzu kwenye hatua itaenda kwenye hatua ya robo finali. Simba itamove kwenda mpaka hatua ya nusu finali. Simba itamove kwenda mpaka kwenye hatua ya finali na kukishia hiyo, sababu sisi hakuna timu ya Kiafrika ambayo Simba anayofia, hakuna timu ambayo ya Afrika Simba ambayo anajua anaweza kamtisha nani. Ukiangalia Waarabu wote tayari tushapiga nao, hawatami chochote. Ukienda timu za Kisauzi, yani tushafunga. Yani Afrika hii wao wenyewe mtu akiamua kesho ana game na Simba Sports anakuwa anahofia, anajua game kwake itakuwa ngumu na vile itakuwa tough, sababu anajua anaenda kukutana na watu ambao wenye uwezo, watu ambao wenye weledi, watu ambao ni wapambanaji, watu ambao wanajua hawa watu wao kwenye masuala ya klabu bingwa. Simba na masaa Simba mchezee kote, lakini Simba kwenye Champions League, Simba ni mtu ambaye muda wote anataka matokeo mazuri, na mimi nakuhakikishia Simba inafuzu katika hatua kubwa sana katika msimu hapa
Msimu wa hatua ya makundi
sana, na hii inapita kwa kishindo sana tena kwa pointi nyingi, na imani kwenye kundi letu Simba anaweza kuja kwa wa kwanza akashika juu pale.
kwenye ile poti A, poti ya kwanza ile, hakuna mchezo nani timu ambayo inakupa wasiwasi kidogo?
Ndio maana mimi timu zote za Kiafrika hazinisumbui, sababu tayari nishakutana nazo.
Haikusumbui. Kwanza na Al Ahly ambao mnakutana kwenye Alpha.
Hazinisumbui kabisa. Yeye mwenyewe Simba anajua ni nani. Anisumbui. Mamelodi yenyewe juzi umeongea Simba ni hatari. Wydad ndio kabisa akiamua mechi na Simba na tumbo joto. Mimi hakuna Afrika mtu ambaye anisumbua. TP Mazembe sio nani? Mimi tu anisumbui. Sababu wote mimi nishapambana nao. Ukubwa sijui Simba ni kubwa. Ukubwa wa Simba mimi sikufichi, nikupe siri moja. Kafu wenyewe Kafu wanaikubali Simba Sports Kafu wanaamini Simba ikiwa kwenye mashindano ya klabu bingwa, kwanza watazamaji wanakuwa wengi, ligi inakuwa ina mvuto, ligi inakuwa ina impact. Mimi nakwambia hivi, mtu yote anakutana na Simba kwenye group stage kaumia nje ndani.
Nje ndani msimu huu.
Nje ndani, nje ndani, nje ndani. Huyu kocha wetu Robertinho na huyo hawa wachezaji wetu wakina Luis nje ndani, mtu anaumia. Simba kajipanga, tuna uongozi bora ambao wenye weledi. Mimi Mangungu, try again, Mo, watu Wamecheza mpira, yani wanaelewa nini cha kufanya. Kwa hiyo mimi naambia wana Simba tusiwe na saka, tusiwe na pressure. Huu ni msimu wetu na mazuri yanakuja zaidi.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.